Karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe katika chaneli hii, pia bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni yake. Siku ya leo naenda kufundisha matumizi ya namna ya kutumia CapCut kuedit video au kuweka video lyric katika nyimbo yako au picha yako au video yako, namna ya kuzikatakata. Utakachokifanya, utafungua CapCut kama unao kwenye simu yako. Kama bado hauna, nenda Play Store, inapatikana. Baada ya hapo, unaenda sehemu imeandikwa New Project. Hapo juu kuna kialama cha jumlisha. Ukifika hapo hiyo sehemu uta click kwenye hiyo sehemu New Project. Utaona zimefunguka picha zako, video zilizopo kwenye simu yako. Pembeni yake huko kuna photos. Hapa juu unaona wameandika videos, kuna photos. Unaona, kwa hiyo unaweza ukachagua uweke, kama unaandaa project ni ya video ya picha, kwa utachagua wewe kulingana na wewe venye unataka kuandaa hiyo project yako. Kwa mfano mimi hapa naandaa project ni ya picha, unaona. Kwa nita select picha ambazo ninahitaji kuzitumia, unaona. Nita click picha namba 1 na picha namba 2 pia ambayo ni hapa. Baada ya hapo nita add. Nikisha add zitakuja hivi, unaona. Zikishakuja kama hapa hivi, kitu cha kwanza unatakikana ukifahamu, utakuja huku chini huku unaona kuna vitu vingi vingi hapa, kuna text, kuna overlay, kuna effect, kuna mambo mengi yako hapa chini. Hivi vyote inabidi uvitumie katika kuandaa hiyo project yako, unaona. Pia kitu kingine unatakikana ukijue wakati unaandaa hii project ni kwamba hii project unaiandaa ili uweke wapi, TikTok, Facebook au wapi, unaona. Kwa hapa kuna sehemu ambayo inaonyesha, itabidi utoe hapa ending. Unaona video ukiplay ikifika ending inaleta CapCut. Kwa namna ya kuitoa utaenda utaklik, baada hapo utakuta delete hapa chini, utaklik hiyo delete. Baada hapo delete hiyo itaondoka. Ikishaondoka basi unakuwa na uhuru, hata unaweza ukairefusha hiyo picha yako iwe ndefu. Ni wewe sasa unataka iwe na dakika ngapi, sekunde ngapi, ni wewe, unaona. Mimi nimeirefusha, pia nimetoa kile kilichoko mwishoni. Baada hapo nitashuka huko chini huku kwenye hizi tools zenye unaziona hapa chini, ambapo kuna sound, kuna text, kuna overlay. Nita click picha yangu hii hapa. Baada ya hapo nitaenda hii kitu kimeandikwa split, unaona, kwa nitaigawa hii picha nani picha hii kulingana na urefu. Nitakadiria tena sehemu nyingine ambayo nataka tena kuigawa, nita click tena split. Kwa baada ya hapo nita remove picha moja hapa kwenye hivi vipande, ina maana ni vigawa vitatu. Nita remove, alafu baada ya hapo nitaongeza picha nyingine ya pili, unaona kama hivi. Nitakuja hapo nita click, nitaweka add. Baada ya hapo ataniambia nifanye kuitanua hii picha au nifanye ya kwanza au ya pili, ni namna ambavyo wewe utakavyotaka, unaona. Kama mimi nitaifanya iwe ya pili afu ya tatu iwe hii tena, unaona. Baada ya hapo ukishafanya kitu kama hicho inabidi utoke, unaona. Ukitoka unakuja hapa kwenye hizi tools zenye ziko hapa chini, unaona. Utaenda sehemu ambayo ndo nilikuwa naielekeza kwamba hiyo video yako unaiweka kwenye TikTok au unaweza ukaiweka kwenye platform ya YouTube au Instagram. Ni wewe sasa hii video yenye unaiandaa una mpango gani nayo. Kama mimi mpango wangu ni kuweka labda YouTube, nitachagua hapa kwenye hii inaitwa ratio, unaona. Mimi nitaweka TikTok kwa sababu mpango wangu ni kuweka TikTok. Tabinya tiki iko pembeni yake huko, basi taiona hii nani imekuwa na muundo wa TikTok. Baada hapo unaweza ukaizoom picha yako kama hivi, unaona, ili ifiti kwenye kulingana na muundo wa TikTok jinsi ulivyo, unaona. Kwa ukisha izoom kama hivi, hii ukumbuka pale kuna picha kama tatu hivi, unaona, tulizigawa zikawa kama tatu. Kwa utaenda picha ya pili pia na yenyewe nitaizoom, unaona kama hivi. Nitazoom, nitaangalia mimi kiwango gani nataka iwe, yani iwe na namna gani, unaona. Baada ya hapo utatoka, utaenda picha ya tatu pia na yenyewe uta click, afu pia utaizoom, unaona. Kisha izoom utaangalia scale yako iweje, unaona. Nikimaliza kama hapo nitashuka huko chini kwenye hizi tools zingine. Nitakuja hapa nita click, nitaenda adjacent kama hivyo, unaona. Baada ya hapo kuna hivi nani vya mwanga, unaona. Kwa hiyo utachagua sasa mwanga picha yako unataka wewe iweje, iwe na vitu gani. Kwa mfano mimi hapa picha yangu nataka ni iongezee mwanga au kuing'arisha au kuifanya iwe nyeusi black. Kwa ni wewe sasa. Ukipeleka mbele huku unaing'arisha, ukirudisha nyuma inakuwa na rangi ya nyeusi kama hivi, kama jinsi unavyoona, kama mchoro, unaona. Ila kwa kuwa mimi sitaki iwe hivi, nitakarudisha kakanani huko juu ili iwe na rangi ya kung'aa, maana mimi napenda vitu vya kung'aa, unaona. Nitakadiria hapa iweje, unaona. Baada ya hapo tabinya okay, itatoka, tanua kakanani ili picha zote ziwe na rangi moja, unaona, zisitofautiane, effect yake iwe moja. Okay, baada ya hapo nitatoka hii sehemu. Nikishatoka nitaenda sehemu imeandikwa effect. Effect hii hapa. Nikifika hapa kwenye effect sasa, no, toke kwenye effect niende kwenye music hapa. Kuna hiki kipengele hapa cha music, kwa unataka uweke muziki gani? Unaona, utaklik hapa kwenye sounds. Unaona, kama mimi nataka kuweka hii iwe na lyric, hii nyimbo iwe na maneno, yani hii picha iwe na maneno pia na video. Unaona, hapa kuna sehemu kama nne hivi. Unaona, sehemu ya kwanza ni nyimbo zenye zipo CapCut, sehemu ya pili ni nyimbo zenye zipo kwenye simu yako, sehemu ya tatu nyimbo zenye zipo kwenye TikTok yako, sehemu ya nne ni zenye umeziwekea kwenye favorite. Ina maana hizo ni nyimbo ambazo unazipenda wewe. Kwa mfano mimi nitakuja hapa kwenye zipo kwenye simu yangu, nitaklik hapa, nitaenda kwenye device. Unaona, baada ya hapo nitaenda sehemu ya search hapa hivi, nita search nyimbo ambayo ninaitaka mimi. Unaona, mfano mimi nitaandika Not Like Us, naipenda nyimbo ya Kendrick Lamar kama ya, itakuja hapa. Ikishakuja nyimbo yangu sitoweka sauti kwa sababu copyright, jamani, naogopa copyright sana. Kwa nitakachokifanya nitakadiria hii nyimbo sehemu yenye inaanzia maneno, unaona. Nikishakadiria hapa ni sehemu ya sauti, unaona nimepunguza sauti. Nitakadiria ni sehemu gani maneno yanaanzia ili niweze kuikata hii nyimbo, unaona. Nitaanza kwa kui drag kuipeleka upande wa kushoto, unaona. Nitaidrag, nikifika hapa kwenye nyimbo yangu, ukisema kuivuta kama hivi, naona mimi kama vile unaweza ukakesha kwa kuipunguza, kwa kui scroll kwenda labda kulia au kushoto, unaona. Hapo unaweza ukakesha. Kwa kitu ambacho unatakikana ukifanya hapo, utaenda katika hiyo nyimbo yako ambayo unataka uiweke, unaona. Hapa naona maneno bado haijafikia sehemu ya maneno. Utakachokifanya hapo, utaigusa hiyo nyimbo. Ukishaigusa hii nyimbo, utaenda sehemu imeandikwa split. Split. Utakliki, ukisha kliki kipande cha nyuma utakidelete, afu hii nyimbo utairudisha pale nyuma sasa sehemu yenye maneno yanaanzia, unaona. Baada ya hapo ukisikiliza, kwa mimi huku nasikia, unaona, lakini hapo nimemute. Wakati naandaa hiyo video nilimute kweli hii sauti ya hiyo nyimbo isije ika affect channel yangu, unaona, kwa sababu sina leseni ya kutumia huo wimbo, unaona. Kwa baada ya hapo nitatafuta sehemu ambayo nikiingia hiyo sehemu inaweza kubadilisha maneno ya wimbo iwe na text hapo juu inaandika yale maneno hapo juu, ile song lyric, unaona. Kwa nitakachokifanya nitaanza kuitafuta ile sehemu ambayo ukiplay nyimbo inakuwa na maneno yake. Okay, utakachokifanya utagusa huo wimbo, namna ya kuipata hiyo sehemu. Utaenda sehemu imeandikwa text, sound text hapo, unaona, utaklik. Ukisha click itakuletea kama hivi, kama ndo mara yako ya kwanza kwenda kwenye hiyo nani effect. Unaona, baada ya hapo utagusa, utaenda split au automatically au inspect. Ni wewe sasa. Hii ya kwanza inamaanisha neno lio linajitenga moja moja kila anapotamka. Hii ya pili inamaanisha maneno yawe yanakuwa mengi mengi.
Mimi nachagua ya kwanza, neno moja moja liwe linajitenga. Sitaki maneno hayo yamefatana fatana, unaona. Baada ya hapo ikimaliza utaona maneno imeyakatakata kulingana na nyimbo jinsi ilivyo. Unaona maneno hayo hapo chini kama unaona. Haya, kama ukiona hiyo style ya maneno hujaipenda, unaona, unataka uweke ile ambayo wewe unaipenda, utakuja kwenye sound text edit, edit caption hapo. Unaona, utachagua, utaenda kwenye style hapa, unaona. Baada ya hapo utakuja trending hapa. Ukishafika hapa trending, unasubiria iload kwa sababu tunatumia internet. Utasubiria iload. Kisha load itafunguka text kama hizi hapa, box hivi hapa. Hizo zenye pro nikukumbushe, hizo zenye pro inabidi ulipie. Zenye hazina pro hizo hapo, zenye hazina kistika cha pro hapo pembeni yake, ina maana hizo ni bure, unatumia bure, hawakudai kitu chochote. Kwa ni wewe sasa ukiamua unaweza ukatumia pro au ukatumia zenye ni za free, ila nzuri zaidi ni hizo zenye pro. Ni wewe sasa kulingana kama balance yako inaruhusu kutumia hizo za pro au hairuhusu. Unaona? Kwa mfano mimi nitachagua hapo text, taona jinsi zinavyobadilika pale. Nikiipenda basi nitaiacha, na nisipoipenda basi nikitoka hapo taenda style, maneno yangu yaweje, yawe yamelala, yawe yamesimama, yawe yamekaaje, unaona. Kwa mimi nitakachokifanya nitachagua ambayo mimi naipenda, unaona. Baada ya hapo nikitoka taenda effect, unaona kwamba ziwe na rangi gani, ziwe na muundo gani, unaona zile text zako zenye zinapita pale juu. Utachagua sasa wewe mwenyewe yenye unaipenda. Kumbuka tena hizo zenye pro hizo ni hela, lazima utoe hela ndio uzipate. Ila hizi zenye hazina pro ni bure kabisa. TikTok na CapCut inaruhusu kuzitumia bure. Okay. Utakachokifanya utachagua wewe yenye unaitaka hapo kuitumia. No, kati ya hizo zote. Kwa mfano mimi nitasema nichague labda hii hapa, hii hapa, ngoja nichague hii. Nikichagua hiyo utagusa katiki kenye kapo huku juu ili itoke. Basi text zangu zote kwenye huu wimbo zitakuwa zimebadilika, zitakuwa na style ile ambayo nimechagua hapo nyuma, unaona. Kwa nyimbo nikiwa na play kama hivyo, inakuwa ina zile style ambazo mimi nimetaka, unaona. So zile style ambazo wao wanataka, zenyewe mwenyewe unataka. Baada ya hapo nitatoka, unaona. Nitakuja hii sehemu, nitachagua style nyingine tena ambayo ni ya hii ni kwa sababu hizi picha si unakumbuka nilizigawa mara tatu, ili lengo la kuzigawa hivyo ili kuwaonyesha kwamba kuna vitu vingi kwenye kuingia kwa picha na kutoka kwa picha. Kwa hapa mimi nitachagua ni ipi ninayoitaka ili picha inapotoka hii picha kuhamia picha hizi yani ibadilikaje pale katikati kuzipishanisha. Kwa mfano nitachagua hii hapa. Unaona, nikichagua hii hapa utaona kama hivi ikiwa inabadilika picha kutoka hii kuja hii hapa. Nirudishe nyuma kidogo. Okay, tuchague hii hapa, tuchague hii ya. Unaona jinsi inavyobadilika hapo nilipokuwa naelezea hapo. Kwa mimi nikirudisha hivi, kwa sababu picha si ziko tatu, kwa tukiplay kwa mfano kama hivi, nyimbo itaenda, maneno yatabadilika kama jinsi tulivyopangilia kwamba yaweje. Baada ya hapo kuna hii sehemu ambayo picha moja inatoka inakuja picha nyingine, unaona. Na hii sehemu pia unaona tofauti wake jinsi zinavyoingia hizo picha. Okay. Baada ya hapo naamini umeona sasa kinachofuata huu wimbo, kwa sababu ukisema u export hivi hivi huu wimbo utakuzingua. Hii video yako itakuwa ni ndefu, itakuwa na madakika kama ya huo wimbo. Kwa unachokifanya kwanza, zipandishe hizi text juu kwamba ziwe zinatokezea kwa sehemu gani. Kwa mfano mimi nitazipandisha hapa juu, kwa hapa hata nikiwa na play nani hii project yangu Maneno yatakuwa yanasomea, yanaandikia hapo juu, hayatakuwa chini tena, maana pale mwanzo yalikuwa hapo chini kwenye miguu, kwa saizi nimeyapandisha hapo juu. Okay, tuendelee. Hii sehemu ya hapa chini hapa, hapo paona, hii sehemu ndo kila kitu, ndo tools zote za CapCut zilipo. Kwa wewe utachagua, unaweza ukaweka sticker. Kuna kitu kinaitwa sticker, kuna background, kuna effect. Kwa tuje kwenye upande wa effect kama hapa. Hii ni filter, no so effect. Filter kwa utachagua wewe iwe na au kama ni picha ya mtu ya nani, unaona, kwa utachagua filter ambayo itaendana na hayo mazingira. Unaona, kwa mfano mimi nichague hii hapa ya ocean. Hii ocean lens, ngoja tuone kama itakuwa nzuri basi taiacha, kama haitakuwa nzuri taitoa. Hii filter tuijaribishe na hii. Naona bado tuweke hii ya mwanzo kwa sababu nimekwambia napenda kitu ambacho kinang'aa. Unaona? Kwa tuweke hii ya mwanzo. Ukishaweka kama hapo, hii sehemu ya kupunguza capacity ya hii hiyo inaonekanaje nini? Unaona, kwa ni wewe utakadiria hiyo effect filter yako iathiri vipi hiyo picha yako. Okay? Baada ya hapo utakakuza kaka filter ili kajae kote. Unaona? Kutoka hapo unaweza karudi nyuma. Kuna sehemu imeandikwa effect. Tuje kwenye effect hapa. Kuna body effect alafu kuna video effect. Ni wewe sasa unaweza ukachagua effect gani unataka uweke. Kwa mfano mimi nataka niweke video effect, sitaki kuweka ya body effect. Hapa kuna effect nyingi, kuna hizi watu wao wanacheza cheza kama hiyo, wanajirudia. Kumbuka hiyo ni cover tu. Hata wanaoandaa music, kama unataka kuandaa ile muziki watu wana upload muziki wapi pale YouTube, kwa jinsi ya kuandaa cover, unaweza ukafuata process hizi hizi pia kuandaa cover yako ya audio. Kama ni audio, nyimbo yako ni audio, unaweza ukafuata hizi process ili kuandaa hiyo nyimbo yako ambayo unataka kuiupload YouTube. Unaona, kwa kufuata hizi hizi tu hatua unaweza ukatengeneza cover nzuri ambayo wewe unaitaka. Unaona, okay, mimi nimechagua hiyo hapo yenye inaitwa, ngoja tuione. Okay, hapo tunasubiria imalize kudownload, maana si unajua tunatumia internet. Tutumia, tuko free. Kwenye kutumia hizi filter lazima utumie internet ili kuzidownload. Okay, filter yetu imekubali. Kwa hapo utaangalia hii effect imekaaje kwenye picha yako, ndivyo unavyotaka wewe. Hii yenyewe imekaa kama moshi moshi, hii nyingine inacheza cheza, kwa ni wewe sasa yenye utaona inakupendeza. Unaona? Mfano mimi hapo sijipenda hiyo, napenda hii yenye moshi moshi, kama nitarudishia hapo. Baada ya hapo utakuwa unaona moshi kama unapanda juu kwenye hao watu, kwenye hizo katuni zenye nimeweka hapo juu. Unaweza ukashuka chini ukatafuta yenye unataka wewe, unaona. Lakini mimi yenye nataka naona ni hiyo hiyo. Basi baada ya hapo nitatoka hiyo sehemu. Kutoka, jinsi ya kutoka utagusa hiyo tiki kwa upande wa kulia hapo juu. Unaona? Kwa sababu hapa sijaona filter nyingine, labda kusearch, lakini kama hutaki kupoteza muda utagusa hiyo tiki. Baada ya hapo utakakuza kwa ka filter ka effect kako, unaona. Utakakuza mpaka mwisho wa video. Baada ya hapo okay, tuendelee. Utaiangalia video yako sasa kama inavutia au haivutii. Ni wewe sasa utakavyokuwa unaiona hiyo video yako ambayo unaitengeneza. Huu ni mfano tu, sio kwamba niko serious kabisa katika kuandaa project. Hivi ni vipengele ambavyo nakufundisha tu. Okay, tuje hii sehemu imeandikwa, hizi ni effect pia. Okay, hizi ni za body effect. So unakumbuka kuna video effect alafu kuna body effect. Kwa ni wewe zenye utazitaka za kwenye body. Hapa kuna hii mtu moto unatoka machoni kama radi radi, hizi mtu kama ana slide kuingia hivi, yenye utakayoipenda wewe sasa ndo unaweza ukaitumia hapo. Na kwa mfano mimi labda nimeipenda hii hapa, watu wana nani na wakawaka kama yeye no, lakini naona kama haijakaa vizuri kwenye nikiweka katika hii video, kwa sababu kama ina mwanga mkali vile naona kwa naweza nikabadilisha nikasema nichukue labda hii hapa, tuisubirie imalizike labda kudownload hapo. Okay. Wakati unaisubiria unaweza kuwa unaangalia effects nyingine ambazo zinaweza zikawa ni nzuri, labda zinaweza zikaifaa hiyo video yako unaona ambayo unaiandaa. Okay, ziko nyingi body hizi ni za body effect. Okay, ile yenye ambayo tumeichagua hii hapa tutaizoom, tutai scroll kwenda kushoto pia na kulia mwishoni kwa video, unaona mpaka hapo unakuwa umemaliza kuiscroll hiyo nani yako. Unaweza ukaplay video yako ili uone mtu akiwa ameiplay hiyo video baada ya kuiupload huko inakuwaje, unaona kama hivi. Okay, ukiona kama inavutia basi hizi naona ni hatua za mwisho mwisho katika kuedit video yako ambayo unataka kuiupload labda YouTube wapi, unaona. Lakini hii hapa ni kwa wanao upload TikTok. So nakumbuka pale tuliweka kwenye ratio tuliweka TikTok, unaona. Okay, sasa baada ya hapo kuna kipengele naona kama tumekiruka hivi, sijui. Ngoja tuangalie. Okay, tusubiri hapa ifunguke. Okay, kuna hiki stick. Hii sehemu ya sticker unachagua sticker ambayo unaitaka wewe. Kama una upload ni YouTube utawekea hizo nani za subscribe, ila kama ni TikTok utachagua hiyo hapo icon ya TikTok, utaivuta mpaka mwisho wa video au penye wewe unataka iishie. Baada hapo utarudi nyuma, utakapunguza ka ukubwa wako ka icon ka TikTok, unaona, utakapunguza mpaka hapo. Baada ya hapo utarudi tena kwenye sticker, utatafuta neno follow, si TikTok. Okay, utaweka follow, utaitafuta follow. Scroll down, scroll down, tafuta neno follow, scroll down, scroll down, zinafunguka, zinafunguka. Tafuta follow ambayo wewe unaona itakuwa ni nzuri, ambapo ukiweka hapo kwenye picha yako, unaona, tafuta follow. Okay, ukiona uipati hapo utasogeza sehemu nyingine, kama hii sehemu yenye kikengele hapo, ina maana ni notification ambazo lazima uzipate kwenye social media zote, ambapo kuna like, kuna share, kuna comment, kuna subscribe, kuna follow, kuna message, kuna vitu vingi, unaona, ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo utachagua, utatafuta ile follow hii hapa. Ukipata baada ya hapo utaipunguza size. Ukipunguza size utaipandisha juu mpaka chini, chini ya icon ya TikTok utaweka hapo. Ina maana mtu atakapoona video yako na kama ipo TikTok atajua kwamba anatakiwa kufollow, unaona. Kwa baada ya hapo utakaweka mpaka mwisho, kwa sababu mimi ninapenda kuviweka vitu vyangu vitokezee mwanzoni mpaka mwishoni kwa video, unaona. Baada ya hapo utafikisha mwisho na huku mwisho sawa. Baada ya hapo utabinya pembeni, unaona. Kisha binya pembeni, unaangalia, unaweza ukaja, ngoja tuangalie hapa ya, unarudi tena kwenye sticker hapa. Ukisharudi kwenye sticker, unachagua kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri, ukikiongezea hapo unaona kitakaa vizuri. Sticker ziko nyingi kwenye CapCut, ni wewe sasa kulingana na nyota. Kuna sticker za mvua, za makopa, za kila kitu, unaona sticker zipo. Naona kama hiyo nyimbo yako inahusu labda mambo ya wapendanao, utakuja hii sehemu ya love, tutafuta I love you nini. Unaona yako mengi tu makopa ambayo unatakikana uyaweke, unaona. Kama hii ya kwangu hapa labda inaashiria mapenzi. Mimi naona kuna hili hapa kopa hili.
Kopa, nitafute kopa ambalo nikiliweka hapo litakuwa vizuri zaidi. Okay, kopa nzuri, ngoja niendelee kutafuta kopa zuri hapa. Scroll down, zije nyingine kopa. Naona. Okay, let's say nichague kopa hili hapa. Hili hapa tuchague hili kopa linalozunguka hili, unaona kama lina maji ndani. Unalipunguza size. Kitu cha kwanza lazima upunguze size. Unapunguza size, unachagua unakaweka wapi. Kwa mfano mimi naweza nikakaweka labda hapa ili video yangu tu ilete maana. Unaona? Nikaweka hapa. Baada ya hapo nitakarefusha kawepo mwanzoni mpaka mwishoni wa video. Ya, wewe sasa unaweza ukachagua kawepo tu mwanzoni au wapi penye wewe unataka, sio lazima kawe mpaka mwishoni. Okay, baada ya hapo naona huo mziki huu kama umekuwa mrefu sana, hem tujaribu kukata. Tukate. Ya, utagusa mziki, utaenda sehemu imeandikwa split, sijui, okay. Utagusa, ukishagusa baada ya hapo utagusa hii ya huku pembeni wanaitoa, utadelete. Ukisha delete basi mpaka hapo tayari inakuwa imekaa vizuri video yako. Unaona? Baada ya hapo kuna sehemu imeandikwa kama tayari unaona umemaliza kabisa mpaka umefika hii hatua ya hapa mwisho. Kitu cha kwanza hakikisha umesubscribe. Baada ya hapo njoo hapa sehemu imeandikwa export. Hii sehemu ya export utachagua ratio. Unataka video yako iwe na quality weje, ni wewe vile unataka. No, utachagua. Aka kanembo ukitaka kukatoa kuna hii sehemu imeandikwa hidden. Hii ina maana hii lazima ulipie ukienda kwenye hii hidden. Ila unaweza ukaweka chini hapa au light, ni wewe sehemu yenyewe unaweza ukakaweka. Baada ya hapo basi unaweza ukaiangalia video yako kama kuna kasoro yoyote ile yenye ipo kwenye video yako. Baada ya hapo unaweza ukai export tu video yako na basi unakuwa umemaliza. Basi kama bado hujasubscribe na umefika mpaka hapa, hakikisha basi umesubscribe katika channel hii. Tukutane katika video zingine. Bye bye.